Nimekuja na umbea, lakini umbea huu hauchekeshi. Watacheka wenzangu wenye roho ngumu. Sio, mnanielewa? Umbea huu unatokea hapo kwa jirani zetu Kenya. Mnaweza kuamini kwamba wanasiasa wa Kenya wameweza kuwashawishi vijana wa Kenya kufanya maandamano tena kuadhimisha vifo vya vijana wenzao waliofariki kwenye maandamano ya mwaka 2024, yani mwaka juzi. Mwaka juzi kwenye maandamano yao walifariki watu takriban 60. Mwaka jana wakaitisha maandamano mengine wakisema ya kwamba wanaadhimisha vifo vya wenzao, yani anniversary. Mimi ndo nasikia kwenu hivyo. Kumbe misiba inafanywaga anniversary. Hey. Mwaka jana wakafanya tena anniversary yao, wakafa vijana takriban 30. Kama sikosei wanafika hata 40 huko. Ila nakumbuka the last time nilikuwa naangalia na waripoti ilikuwa ni 30. Kwenye maandamano yao ya kuadhimisha vifo vya 2024. Na jana wamefanikiwa kuwahamasisha tena vijana ambao wameona wenzao wakifa miaka miwili mfululizo waingie barabarani tena wakafanya anniversary nyingine ya miaka mitatu. Sasa yani nimekaa nikatafakari nikasema hivi, Wakenya kwa namna ambavyo huwa wanatutukana sisi hatukusoma, hatukwenda shule, wao ndo wameelimika, wao ndo wajanja. Hivi wewe unaweza ukawa mjanja ukaingizwa barabarani miaka mitatu mfululizo huku unaona watu wanakufa, watu wanakufa, watu wanakufa, na unaenda kweli wewe mjanja wewe? Kuna mjanja gani anaweza kafanya kitu cha aina hiyo? Mwenzenu nimeanza kuwaza kama vile kuna ujinga mpya unaowakuta watu wasomi, eh? Yaani watu wanaenda shule, wanasoma, wanaenda vyuo vikuu huko, tunatarajia ni wameelimika, alafu kuna ujinga fulani wanakuwa nao. Alafu huu ujinga sasa, kinachochekesha, huu ujinga ambao wasomi wengi siku hizi wanaupata ni ule ujinga ambao wale ambao hawajaenda shule hawawezi kuufanya. That's the funniest part. Una akili zako timamu. Maandamano ya 2024 watu wamekufa. Maandamano yenu ya 25 kusema eti mnaenda kufanya anniversary watu wamekufa. 2026 mnaandamana tena eti mkafanya anniversary. Kwa hiyo kwenye kila anniversary ya hivyo vifo mnaiadhimisha kwa kuongeza vifo. Mnafikiri hao vijana wenzenu ambao walifariki ndivyo ambavyo wanataka kuadhimishwa hivi? Yaani every year wao wanakufa vijana wengine. Ninavyokuambia hivi ndugu yangu, Kenya iko lockdown. Polisi tika tika everywhere. Hatoki mtu aingie mtu yani. Si unanielewa? Lockdown. Naona polisi wa Kenya wamechukua notes. Sasa nikasema nije niongee na ndugu zangu, maana najua huu ujinga huu ambao watu wanaambukizwa kama kirusi kwa kubambikwa bango la Gen Z. Yaani mtu anaona kiitwa Gen Z, basi Gen Z maana yake ni kufanya vurugu. Gen Z ni kujifanya sikio la kufa, husikii dawa. Huu ujinga mpya huu. Huu ujinga umeenea dunia nzima. Kwa hiyo nimekuja kuleta kwenu kwa sababu nasikia wengine hapa mnahamasishana na tunawaona. Mnasema tarehe 7 mnataka kuandamana. Kenya huko kupo lockdown. Watu 355 wako ndani tunavyoongea, wameshikiliwa kwenye hayo maandamano ya jana. Na baadhi yao waliokuja kushikwa video zao ndo kama hivi, jitazamie ndugu yangu.
Eh? Songa huko. Songa huko, songa huko kando. Shikana ya.
Hatuna mambo kubwa.
Shikana huko.
Hatuna mambo. Sisi hatutaki maandamano, hatutaki maandamano mkubwa.
Jalang'o aliwaambia nini? Eh?
Hatutaki maandamano.
Nani amewatuma?
Hatujatumwa.
Jalang'o anajua mko hapa.
Hatujaongea naye jana.
Mlifika aje hapa?
Tumekuja tu watu wasiandamane mkubwa.
Mmefika kama nani aliwatuma?
Hatujatumwa.
So kumaanisha nyinyi askari.
Sasa nyinyi ni askari, mmechukua kazi yetu.
Saa nyinyi askari mnachukua kazi ya askari.
Mmechukua kazi yetu eh?
Yeah?
Sisi askari.
Yabu? Nyinyi wa Lang'ata.
Sisi Lang'ata.
Yeah?
1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Wewe.
Eh? 8, ni wanane, nane sasa.
Wakumbushe tu wenzangu. Kenya mnaona wamechukua notes huko. Usitake kuwa kwenye hilo kundi la tarehe 7 ndugu yangu. Hilo kundi la tarehe 7 usitake kuwemo humo. Kwa sababu nina uhakika vile mwanzoni mlisema jeshi liko nyuma yenu. Alafu mkaanza maandamano, mkawapiga picha wajeda. Mkasema wanawasapoti, hawajawafanya chochote. Kumbe wajeda waliwaacha kwa sababu waliona labda mnafanya kweli maandamano ya amani. Alafu baadaye mkaanza kuua maskari.
Sidhani kama kwenye haya maandamano yenu ya mwaka huu kama atakuwepo hata huyu askari wa kumchekea mtu anayepita mbele yake. Sidhani. Mmeua askari mwaka jana, alafu mnafikiria mwaka huu mtaandamana? Sijui. Yaani wewe jiamulie mambo mwanetu. Jiamulie mambo mwanetu. Kwa sababu ninaamini hao maskari wenyewe yani sasa hivi watakuwa wakikuona tu barabarani, whether umeshika silaha, whether hujashika silaha, wataruka na wewe. Kwa sababu mwaka jana walivyokuwa wamewaacha asubuhi mlivyokuwa mmeanza maandamano, mkawaona hao maboya, mkaenda kuchoma moto vituo vya polisi, mkaiba silaha, mkavaa sare, mkafanya uhalifu. Alafu mkafanyaje? Mkaleta unafiki wa kulichafua jeshi la polisi nchi nzima, wakati mnajua mlichokifanya. Kama kweli unajiona unategemewa kwenu, unajua cha kufanya. Na wewe baba, mama, kama kweli unajua unampenda sana mwanao, mkanye mwanao, kwa sababu huruma sio malezi. Mnaona mpaka watu wanafikiria kufanya anniversary eti kila mwaka tutakuwa tunaandamana kuadhimisha maandamano, na ndo hao wanataka kujaribu ndani ya nchi yetu, kila mwaka wao wanafanya maandamano. Nawaambieni wazazi, kanya mwanao, huruma sio malezi. Na sidhani kama hii serikali au hilo jeshi litakubali watu wafikirie wanaweza wakafanya anniversaries kila mwaka za maandamano.